Of course kuna ngoma moja ya Harmonize ambayo by the way inafanya vizuri sana. Hii ngoma bwana, Harmonize imeimba katika miondoko au katika mirindimo ya mziki wa Singeli. Ngoma inaitwa Coming Home, au sio bwana eh?
Low Magic Pro.
Yeah, ngoma inaitwa Coming Home. Ni ngoma ambayo Harmonize imeimba katika mfumo wa Singeli, lakini pia amechanganya lugha ya Kiingereza katika huo wimbo wa Harmonize. Sasa nataka nikupe some update na vitu vya muhimu ambavyo inabidi uvifahamu au uvijue kwa sasa hivi juu ya kile ambacho kinaendelea katika huu wimbo wa Harmonize ambao unaitwa I'm Coming Home. Cha kwanza ni kwamba wimbo huu kuanzia umetoka mpaka sasa hivi ambapo nazungumza una jumla ya una siku 14 21, I mean wiki tatu kuanzia wimbo huu umetoka. Na katika wiki tatu hizo ambapo wimbo huu umetoka una jumla ya viewers 644,000. Kuanzia wimbo huu umetoka una jumla ya viewers 644,000, na ukumbuke tu ni kwamba ni takribani wiki moja tu kuanzia wimbo huu utoke, lakini umeweza kuingiza kiwango kikubwa namna hiyo cha watazamaji. Na ukumbuke kwamba hii haikuwa visual wala haikuwa video, ila hii ilikuwa ni audio tu ya wimbo huu hapa, na umeleta matokeo makubwa na mazuri kama hayo hapo.
Low Magic Pro.
Lakini kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba katika wiki tatu hizo zilizopita bado wimbo huu upo bado on trending. Wimbo huu bado upo on trending na unafanya vizuri, japokuwa kuna nyimbo kubwa za wasanii wakubwa zimetoka na zinafanya vizuri, lakini bado imeendelea kung'ang'ana kuwa katika trending na bado inafanya vizuri. So ukiwa kama mdau na shabiki wa mziki mzuri, unaona ni the way namna gani ambavyo Harmonize anafuatiliwa na watu na watu wanapenda kile kitu ambacho anakifanya. Lakini jambo jingine ambalo inabidi ufahamu ni kwamba katika nyimbo hii mpaka sasa hivi ambapo nazungumza ina jumla ya comments 2200. Na kwa upendo wa hali ya juu kabisa, naomba nisome komenti tano tu za mashabiki ambao wamecomment kupitia huu wimbo ambao unaitwa I'm Coming Home. And of course mimi ni miongoni mwa watu ambao nimependezwa sana na huu wimbo kutokana na the way ambavyo amechagua kurepresent mziki wa Singeli na kupromote.
Low Magic Pro.
Na kama una kumbukumbu vizuri, Harmonize alikuwa ni msanii wa kwanza kufanya Singeli na ikaenda international zaidi. Ngoma ilikuwa inaitwa Hujanikomoa na ilifanya vizuri kinoma noma. Sasa comment ya kwanza ambayo ningependa kuanza nayo anaitwa Bavoni Christopher. Amesema oya Team Konde tusikae kinyonge wanangu, maana si kwa ukali wa ngoma hii. Huyu jamaa anaitwa Bavoni Christopher. Lakini kuna jamaa anajiita mashabiki wa Harmonize, yaani yeye kaamua kujiita jina kabisa kwamba mashabiki wa Harmonize. Yeye ameandika kwamba wapi wale wamekubali wimbo huu, tuonyeshe upendo kwa jeshi. Hii comment yake ina like 159 na reply ni 3. Lakini kuna jamaa anaitwa Mohamed Mpili. Huyu jamaa amesema masikio yangu huwa yanapenda kusikiliza kitu kizuri. I say kiukweli mzee Konde, wewe ni zaidi ya msanii. Sasa sijui tukupe jina gani mzee. Hii noma, hii noma, hii ngoma hujaimba umekufuru. Huyu anaitwa Mohamed Mpili. Lakini kwa upendo niweze kumaliza na huyu jamaa anaitwa Deogratias. Deogratias amesema Harmonize, Mungu kamtunuku kipaji cha kuandika na kuimba mazee, listening to I am coming home.
Low Magic Pro.
So hizo ni komenti za mashabiki ambao wameamua kushow live love kutokana na hii ngoma ya I'm Coming Home ambayo ameifanya Harmonize, na imekuwa ni ngoma kubwa na imekuwa ni kitu kizuri ambacho kimekuwa ni people favorite na chaguo la watu wengi ambao wanapenda burudani na wanapenda mziki mzuri. Ni kitu gani zaidi ambacho natamani kusikia kutoka kwa Harmonize na mziki wake kiujumla? Make sure umesubscribe na kuturn on all notification. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupatia kila update na kila exclusive ambazo zinafanya vizuri Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.